Inateremsha jasho ya nini? Ya friji. Ukiangalia soda inateremsha jasho ya friji. Hapa juisi yoyote unayotaka. Ukienda huku makuku yamewekwa mapaja ya kuku yanangojewa kukata tu, lakini hamna Mungu, hakuna Mungu. Sasa wale walioko katikati anakwambia heri nikawa huko kwa Samia, maana huko kwenyewe sioni raha yoyote. Ndivyo Waisraeli walivyosema, heri uturudishe Misri. Lakini Musa alipokuwa mtu mzima, alipokuwa mtoto, aliitwa mtoto wa binti Farao, alikubali, alikula vyakula vya binti Farao. Alipokuwa mtu mzima, alikataa kwamba mimi si wa binti Farao. Alikataa vyakula ya kifalme yaliyonuiziwa, akasema potelea mbali, nikale ugali na matembele, lakini mahali palipo na Mungu, nikale ugali na maharage, lakini mahali palipo na Mungu. Piga huyo. Wewe tuleta wewe tupige vigelegele na wewe. Eti hampigi vigelegele. Naona Baraka anavyonisaidia. Eti injili yote hampigi vigelegele. Wapi vigelegele? Baraka shapona. Mama, utafute picha yako. Kuna mtu mmoja aliniambia Baraka alivyokuwa kweli, nasema kweli tulikuwa na mama. Sasa hivi Baraka amefunguliwa kweli kweli. Nilikuwa mahali fulani, mtu mmoja ndiye akaniambia hivi. Wapi vigelegele? Baraka vigelegele hiyo hapo.
Aha.
Hebu soma ule mstari unaofuata. Alikataa. Alikukataa kuwa Mkristo wa katikati. Hiyo ni kwa shetani hufaidi, kwa Mungu hufaidi.
Maandiko anasema akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri.
Akihesabu kushutumiwa kwa maisha yake kwa ajili ya Kristo ni hazina kubwa
Amen.
kuliko kula mapochopocho, lakini Kristo hayupo. Ni afadhali kushutumiwa kwa ajili ya Kristo, ni hazina kubwa kwa Musa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Watu wa Mungu sema amen. Watu wa Mungu tulindane mikono. Mimi ninachoomba, acha kuwa mtu wa katikati. Mimi sikwambii urudi kwa shetani, hapana, maana sikuambiwa ni hata Musa hakuwarudisha.
Mungu ni mzuri.
Anakupa ushauri, anasema nakupa shauri. Yaani hujachagua bado, amekuwahi tena. Sema ananiwahi Mungu.
Ameniwahi Mungu.
Mungu ameniwahi.
Mungu ameniwahi.
Piga makofi mwanangu Christina, hilo limeingia, si ndio? Hapo kamkate umekata, wala sio chuma mkate. Hatuna chuma hapa, tuna mkate tu. Sema amen. Chagua uzima ukafanya nini? Ukaishi. Yaani maana yake mauti sio sehemu yako, sio sehemu ya Mungu. Lakini Mungu, kwa sababu mimi nafikiri Mungu ameweka ndani ya mtu demokrasi, uchaguzi. Kwa nini? Alijua shetani ni mjanja. Nitakapofika kule mbinguni nitamwambia, wewe kwa sababu ulikteta, huyu asingechagua huko kwako. Sasa umemlazimisha Nchimbi kuja huko kwako. Kama Waislamu walivyokuwa wanatandika viboko, anakaa katikati ya Maka na Madina. Unapita pale, unakwenda kwenye soko huko, unakamatwa. Wewe unakubali kusilimu, usikubali? Sikubali. Kiboko. Sema tena, unakubali ukubali? Sikubali. Kiboko. Mwisho unasema nakubali. Ndio dini ya Uislamu ilivyoeneza watu wake. Sasa Mungu wetu sio hivyo. Hakupigi kiboko. Anakupa nini? Uhiari. Kuna mtu alipigwa kiboko hapa? Hamna. Maanake Mungu aliupenda ulimwengu. Shetani hakukupenda. Hakuna mahali popote palipoandikwa shetani alikupenda. Hamna. Ndio maana yeye kiboko. Unapenda upendi, kiboko.
Alivyotandikwa. Mwisho viboko vikikuingia vizuri unasema nasilimu. Ndio maana mitume walitandikwa, walikuwa gerezani, hawakusilimu, hawakusilimu. Maana walijua njia walioichagua ndio sahihi. Wataua mwili lakini roho hawataweza kuiua. Pigia Yesu makofi. Watapiga mwili, roho haitapigwa. Sema amen.
Amen.
Usikubali wokovu wa katikati bwana. Katikati unakosa yote. Ungemuuliza Kalebu na Yoshua sasa hivi ni maziwa na asali kwa sababu wametangulia mbele za Bwana. Lakini walikunywa maziwa na asali. Sasa wewe ndiye Kalebu na Yoshua, tamani ufike kwa Mungu ukule maziwa na asali. Nani Steven? Kuna neno la ufunuo ulilisema. Ukasema kwanza sasa hivi nimerudi kanisani, ninachoangalia ni kupata mji wangu, sio tena kupanga panga. Hapo napogonga. Maana yake ashajua huku kwa Mungu unafanikiwa katika mambo yote kama roho yako ifanyaje? Ifanikiwa. Na kuwa na nini? Na afya njema. Unamwonaje mzee hapa? Afya iko vizuri. Alafu wa baba sasa tuombe, wa baba wanaanza kurudi. Unaona wa baba kama hao wamepiga vikoti. Siku nyingine Tairo hapo anaweza kupiga suti moja hiyo. Utafikiri kwamba nini? Utafikiri Kassim Majaliwa.
Amen.
Alafu yeye ni zaidi ya Kassim Majaliwa. Sema amen. Eti mzee Tairo wewe si zaidi ya Kassim Majaliwa. Suti tutapiga, ubwabwa tutakula, kuku tutakula, huku tukiwa na Yesu na kuingia kwenye uzima wa milele.
Amen.
Haleluya. Yesu asifiwe. Akasema tafadhali nipate mateso nikiwa na watu wa Mungu. Mimi kule Lutheran waliniambia tu, baba yangu mdogo alikuwa Mluteri, wakaniambia baba yako aliingisha Uluteri kwa njia iliyo ya kipumbavu. Alikuwa anavuta, alikuwa anakunywa pombe. Sasa nilipookoka, I said kumbe ukiokoka shetani anakuwahi hivi. Ndio maana alitaka kumwahi Musa. Ndio maana alitaka kumwahi Musa ili asiwe mkombozi. Na kama angeniwahi niende nikasome Bible na ni hii chuo cha Biblia cha Kiluteri. Sasa hivi ingekuwa Bwana akae. Hapo kuna bonge la gauni linatembea Bwana akae. Ungepatikana wapi Bwana? Kama Musa angeliwahiwa na yule nini, na yule Potifa, yule Farao, ukombozi wa Israeli ungepatikana wapi? Na mimi kama shetani angeliwahi hapa mahali watu wangapi walikuja, lakini bado ngome ilikuwepo. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Ilingojewa mimi niokolewe nisipelekwe kwenye vyuo vya seminari, lakini nilipitishwa jina kule, unapitishwa. Nikafikiria watu, huyu ndiye shetani. Anamtafuta Yesu, anamtafuta Musa. Lakini kwa nini Musa kuna kitu kiko mbele yake? Nikamwambia siendi. Sasa wamemwahi kaka yangu. Kaka yangu ameokoka vizuri mwana fellowship. Lakini wamemwahi, wamempashika joho gauni. Lakini angalau ameokoka. Vitu vingine yuko katikati, lakini anyway anasogea sogea, anasogea sogea. Maana hata mimi nilianzia katikati, lakini sasa hivi namwambia brother, sikilize hapo uko katikati. Hata Ibrahimu alipokaa katikati pale Harun, wanaitwaje? Harani. Harani, sema Harani, sio Haruni. Sio Haruni, sema Harani. Akaambiwa na Mungu hapo sipo. Maana ametoka Uru ya Kaldayo, anatakiwa aende kwenye nchi ile ambayo Mungu aliyomwambia. Alipofika pale Harani, akafikiri amefika. Wacha ulokole wa Harani, wacha ulokole wa Harani, hapo hujafika. Nenda kwenye mahali Mungu alipokuahidia, nenda mahali Yesu alipoahidi na kwenda kuandalia makao, kisha ninarudi niwachukue, ili nilipo mimi na nyinyi muwepo. Acha kukaa hapa duniani, dunia sio yako. Mwambie mwenzio, dunia sio yako. Ikikukataa wala usijali, wala usijali. Sasa sikilize, siku hizi za mwisho. Unabii wa Yesu unasema siku za mwisho watu watalemewa na nini? Na masumbufu. Asubuhi tulikuwa tunazungumza imani, maana yake imani ni vitu vya milele. Imani inakuhakikishia kuna vitu vya milele, kama Kalebu na Yoshua walivyokuwa na imani kwamba Mungu aliyeahidi, Mungu aliyeahidi Kanaani tutafika. Mungu aliyeahidi kwamba hakuna atakayekufa tasa. Mungu ni mwaminifu. Na mimi nakutangazia kwa jina la Yesu, hili kanisa hakuna atakayekufa akiwa tasa, maana tuna Mungu aliye hai. Natangaza tunaye Mungu Dhaifu ni mtu ambaye duni, mtu duni. Sema duni. Sasa tu watu duni kwenye eneo la imani. Ibrahimu hakuwa dhaifu katika mambo ya kumwamini Mungu. Pamoja na kwamba amefikisha miaka 100, lakini bado alikuwa na uhakika kwamba Mungu aliyesema kutatoka watoto kwenye viuno vyangu atanipa. Haangalii umri. Sikilize wana biology. Acheni mambo yenu. Acheni mambo yenu. Miaka 45 ikishafika, lala salama wewe hutapata. Mimi nina miaka 60 na ndio vitu vinashushwa. Kwa Mungu hakuna muda umeenda. Kaa na Mungu vizuri. Ibrahimu alikaa na Mungu vizuri, hakuangalia umri wake. Umefika miaka 100, anaambiwa wewe ndio utakuwa baraka kwa mataifa yote. Baraka zitaanzia kwako ndipo ziende kwa mataifa. Umri wa miaka 100. Acheni mambo ya biology yenu kwamba miaka 40 basi kaa tu, mimi imetoka. Haitoki kwa Yesu, haitoki mpaka ahadi ya Mungu itimie. Sasa ukishika mambo ya kidunia na wewe sasa unakaa Mungu, sasa unaweza kusahau umefikisha miaka 50, nyumba sina. Wewe kaa na Mungu vizuri tu. Kwani ukifa utaenda na hiyo nyumba? Hata ukiipata ukikaa miaka miwili mitatu, ili mradi Mungu atimize ahadi yake na ufe, lakini amekupa nyumba, kuna shida gani? Sema amina. Amekupa chips na kuku kama kidogo ukafa. Yeye ni ahadi yake itimie kwamba nilisema utakula chips na kuku, kwa hiyo nimekupa, hata ukilala utakuwa shahidi kwamba kule kwenye ule ulimwengu mwingine utakuwa shahidi kwamba Mungu ni mwaminifu. Alisema atanipa pilau, atanipa chips na kuku, na nilikula ndio nikaondoka. Hata kama sijakaa sana, lakini niliona ahadi ya Bwana. Ibrahimu akiona ahadi ya Bwana hakusita kuamini, hakusita kuamini. Shida hata neno hatusomi. Na kama tunalisoma tunasoma kwa sababu tumeambiwa na idara ya maandiko tuanzie mwanzo. Sio vibaya, sio vibaya kujua maandiko nako kuna sehemu yake, lakini kulisoma neno na kulitafakari, yani hutajiona wewe ni mtu duni. Yaani huwi duni, eti huwi duni kwa sababu ya kuwa na kagari. Kagari ni kitu kingine tofauti kabisa na Mungu. Hebu ngoja nikueleze kitu. Sema ehe. Nikueleze kitu. Sema ehe. Nilipokuwa kwenye kupanga, nilimwomba Mungu hata unipe kabanda. Sasa unisikilize nikupe ushuhuda. Mungu akanifanikisha. Niliponunua kile kiwanja pale chini, kulikuwa na banda la vyumba 4 lenye matofali ya bloko na limepigwa ripu. Si niliomba kabanda. Kwa hiyo nikanunua kiwanja kilicho na libanda. Mungu akaniambia, mimi wewe uliomba kabanda, nimekuonyesha tu kwamba hapo kabanda nimekupa, lakini sitaki ukae hapo. Nisikilize vizuri.
Amen.
Wanaojua pale nyumbani niliponunua palikuwa na banda la vyumba 4. Lakini mawazo yako sio mawazo ya Mungu. Mungu hakusudii kukupa kabanda, anakusudia kukupa nyumba, anakusudia kukupa mke mwema, anakusudia kukupa mume aliye nini, aliye mwema. Na mtoto anapochelewa tumboni mwako, huyo atakuwa ni alama katika dunia, kama Samueli alivyokuwa alama katika dunia, ndivyo ilivyo, kama Yohana alivyokuwa alama katika dunia, kama Isaka alivyokuwa alama katika dunia, ndivyo inavyokwenda kutokea.
Amina.
Siku kale kabanda, lile banda ni banda. Mtu ulikuwa mwisho wangu wa kupanga, nilipanga vyumba viwili na sebule. Watoto wengine niliazima wakae mahali fulani, maana yake hutawachanganya jinsia hii na jinsia hii. Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo Messi wana shusha lile banda. Huku nasema mbona ningekaa tu? Maana ukitoka kwenye umaskini bwana, yaani mtu aliyetoka kwenye umaskini muogope. Hivi kweli linavunjwa? Wanavunja hawajui nimekaa. Hii tu ningepewa kipindi hicho kwamba Asante Mungu. Sema amen. Mawazo ya Mungu si mawazo yako. Wakati Saganda anapochora ramani ya ile nyumba yangu, nani wangapi wanafahamu Saganda? Amechora ile ramani hapa nje ameweka gari. Na mimi Mungu asaidie, maana Mungu anafanya hata vile ambavyo hatuna imani navyo. Moyoni, sio kwenye maneno, moyoni nikasema Saganda naye. Hivi ile gari kweli ameliweka hapa mbele, nyumba yenyewe sijajua itakuja kujaje. Na gari sasa amechora kagari limepaki pale. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani. Leo sisi ni uzao wa Ibrahimu. Mtu yoyote aliyoko duniani ni uzao wa Ibrahimu. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani. Lile banda likavunjwa. Kuna mama mmoja aliwahi kuniambia, "Wewe mchungaji, umevunja lile banda. Unaita banda wakati nyumba kubwa hivi?" Kumbuka ametoka huko nilikotoka. Mimi nilianza na kachumba, kanyumba ya ufito, ya mafito. Kadirisha ni kama hapa. Kalikuwa hapa. Sawa. Nafikiri mke wangu niko sahihi. Kalikuwa kama hapa. Alafu ukiangusha hela shilingi mchana huu mpaka uwashe taa. Yaani maana yake hakuna mwanga. Nyinyi hamjui tulikotoka. Tembea na Mungu utafika tu. Sema amina. Sema amina. Akatutoa tukaenda chumba kimoja na sebule. Hapo nje mavi yote ya uwanja wa fisi na matakataka yote na makorokoro na makangara na manini pale, kila mtafu uko pale. Ule mto ndio unapita hapa hapa na hapa. Ni hapa na ni hapa hapa. Ndio tukasema bweni tumepata chumba na sebule. Lakini mavi yote ukila huko ndani wewe, yani harufu ndio kisukumio chako cha kula. Mvua ikinyesha, sikilize sasa, mvua ikinyesha maji yanajaa huko ndani. Yaani ukifika huko mpaka mvua imeacha, maji bado ipo. Wewe huna haja ya kunawa miguu. Sisi tunanawa miguu huko chumbani, tunanawa, tunakwenda tunalala. Tukiteremka tunanawa, tunaenda nje. Maji inakaa karibu wiki. Mvua imeacha. Sema amina. Lakini sijajua umetolewa unabii gani. Kuna mtu mmoja miaka ya 90 akaja akaniambia, tulikuwa tunakwenda mahali fulani. Akasema, "Mbwambo, hebu simama." Tulikuwa tumetangulia yuko nyuma. Yule mama alikuwa nabii kweli kweli, Mungu ametangulia kwa Bwana. Alikuwa ni Mchaga. Akaniambia, "Mbwambo, nimepewa message yako na Mungu. Utapita kwenye mazingira magumu mno, lakini hutamaliza na mazingira magumu." Akasema, watu wanatoa maunabii nabii hapa hapa. Haya, nimekubali. Nimekubali. Sasa tulipotoka pale ndipo tukaja Dar es Salaam na nini Konga. Mzee Filipo, mama Filipo huko. Mzee Filipo tulipokuja tulipokelewa na huyu mama huyu. Hebu simama. Huyu hapa. Mumewe hajaja lakini atakuja. Mwanae ndio yule mwenyekiti wa vijana anaitwa Joseph. Wakati huo kadogo kadogo kako hivi. Sasa yule mzee alikuwa amechinja nguruwe, tukala maini. Tunaona kama tuko mbinguni. Umesikia mzee Filipo? Tukala maini, tukakata maini pale. Maana mzee anakuja kuanza kazi ya unga. Sasa akasema, akamwambia tumetumwa, nilifanya kazi hapa miezi 6 kwenda na kurudi. Tukimaliza tulikuwa tunakunywa hapo mbele kwa nini? Kwa Hadija huyu. Tulikuwa tunakunywa kikombe kimoja tu cha maziwa kutwa tukimaliza, maana tulikuwa na ibada ya jioni. Tukitoka hapa tukifika nyumbani unakuta watoto wako kule hata mshumaa hamna. Mafuta yameisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mzee Filipo akasema bwana, nikaja nikamwambia mchungaji wangu ameniambia utafute nyumba ili nihamie huko. Tukaenda kwenye nyumba moja liko pale, kajumba sio kajumba maana kalingana na nyumba yangu. Kako pale kana heshima kakubwa. Nikamwambia mzee Filipo, unatuleta hapa, nina haki ya kukaa hapa. Pale pale ukiteremka pale kwa kina Sofia, unateremka hivi kama unaenda Matembele. Kabla tu umetoka tu hapa, imeangaliana na ukumbi huu wa nini wa Scholastic. Kuna kajumba kametengenezwa kama msonge msonge, kakubwa kubwa. Anatufikisha pale anasema hii hapa. Nacheka kama Sara alivyocheka alipoambiwa utapata mtoto, nacheka. Nasema huyo hatujui maisha tunayoyaishi. Nikacheka. Leo gari lipo. Leo nyumba kubwa yenye hadhi ipo. Usikate tamaa mpendwa. Bado Mungu anakuwazia mawazo mema, maana wewe ni mtoto wake. Mungu ni baba yako. Mwambie mwenzio, Mungu ni baba yako.
Uone vitu vya baba kwamba ni vitu vyako. Usiwe mtu wa katikati, utachelewa. Alafu utachelewa mbinguni huendi na kupata hupati. Hivi watu wa katikati wanaenda wapi? Waisraeli walienda wapi? Si walifia jangwani? Kwa hiyo mimi mwenyewe sikilize, wala mimi sitaki muujiza wa nani wala nani. Muujiza wa Yesu kuniokoa na kunifikisha hapa nilipo. Mimi mwenyewe, mimi ni muujiza. Hebu sema mimi ni muujiza. Unatafuta muujiza gani?
Mimi ni miujiza.
Sema mimi ndiye muujiza.
Mimi ni miujiza.
Yaani usipojitambua kwamba Nchimbi wewe ni muujiza, utahangaika na miujiza mingine huko. Lakini ukijitambua mimi mwenyewe, mimi hivi nilivyo, mimi ni muujiza na mimi ni shuhuda kwamba Mungu ahadi zake ni amina na ni kweli.
Amen.
Unakuwa na mashaka na Mungu, utaenda wapi? Sema amina. Yule mwana mpotevu amerudi nyumbani, lakini alikuwa amechoka. Na ndio maana Mungu hakumuuliza, yule ni Mungu, hakumuuliza maswali. Sasa wewe unataka niulize, wewe hivi nimekuwaje? Ah, mimi napokea. Mimi ndiye baba. Sema amina. Ngoja nimalizie hivi. Ngoja nimalizie. Mungu akitupa. Juzi Jumapili nilifundisha, nilihubiri nini? Kumngoja Bwana. Hakuna mtu aliye katikati anayemngoja Bwana. Sema amina. Tabia za kumngoja Bwana ni kuto kujichanganya na dunia. Soma kitabu cha Ufunuo 6:24. Mathayo 6:24, alafu Ufunuo 22:11. Mathayo 6:24.
Mathayo sura ya 6 mstari wa 24 maandiko yanasema, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu.
Anazungumzia mtu wa katikati. Yaani maana yake Bwana Mungu, Bwana Shetani. Mtu wa katikati. Yesu aliona huwezi kutumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja. Ndio maana pale nilipoita huyo wa katikati, sasa atamtumikia nani? Huku kwa shetani au huku kwa Mungu? Huwezi kumtumikia Mungu. Achana na hiyo ya mwisho anayosema mali. Hapana, mali maana yake dunia. Huwezi kutumikia mabwana wawili. Ni mtu wa katikati, ni mtu wa katikati. Mtu wa katikati ndiye anayeonywa. Huwezi kutumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja. Maana yake uko hapa katikati. Njoo Ezekiel, mwandishi wa habari, simama wewe. Maana yake pale kuna mchukua video na hapa kuna Ezekiel. Sasa nimtumikie nani? Maana niko katikati. Huwezi kuwatumikia mabwana wawili. Huyu ni bwana na yule ni bwana. Mtu wa katikati ndiye anayeonywa. Huwezi kutumikia mabwana wawili. Kama ni Mungu, Mungu. Kama ni shetani, shetani. Umeona hilo neno linavyosema? Linazungumzia habari ya mtu wa katikati. Huwezi kutumikia mabwana wawili. Maana kuna mwingine watatu yuko hapo. Huyo anayeonywa kwamba huwezi kutumikia mabwana wawili. Maana kuna bwana kule na kuna bwana kule. Sasa anaonywa huyu mtu wa katikati, huwezi kutumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja. Ndio maana inakuwa shida hata kuja ibadani. Ndio maana inakuwa shida hata kuwahi ibadani.
22:11.
Maandiko nasema katika Ufunuo sura ya 22 mstari wa 11, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu,
Sikiliza, tulia kidogo, tuhubiri wote. Umesikia? Yaani maana yake kwa shetani, kwa shetani sana. Mwenye kudhulumu adhulumu sana. Go ahead. Nenda dhulumu.
na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu.
Umesikia? Hiyo ni Biblia. Biblia naipenda. Maana wewe unataka kuiongoza Biblia kwa ushamba wako na kusema mimi ni mnyenyekevu, mimi najua. Siwezi kumwambia mtu kama ni uchafu fanya sana. Fanya sana. Unajua hata mtu anapandishwa cheo kanisani tena. Mimi nawaza kanisani tu.
Ofisi.
Maana ndio ofisi yangu. Mtu kule ofisini alipoajiriwa haajiri, hapewi, aonekane mfanyakazi bora, isipokuwa kuna ubora fulani umeonekana pale, ni mchapakazi. Kama ni kuiba, iba sana. Ili siku unajua, ngoja nikupe mfano. Mwizi aliyeiba kuku au mandazi, sema mandazi. Watoto. Mwizi aliyeiba mandazi au aliyelamba sukari ya mama kule nyumbani, ukishikwa ukiwekwa gerezani utalia sana. Maana umefanya kitu ambacho kisingestahili uwe gerezani, lakini unawekwa gerezani. Sasa lile jitu lililoua linasema ni haki yangu kuwekwa gerezani. Sasa wewe unapopigwa mikofi kule na lile jitu nakwambia wewe pumbavu nini? Hivi uliletwa kwa sababu ya mandazi? Hivi uliletwa kwa sababu ya kuiba sukari? Wewe pumbavu, makofi. Ukimuuliza wewe, unasema niliua wengi kweli, hata mama yangu nimemuua. Kwa hiyo ninastahili kuwa hapa gerezani. Kama ni kuiba, iba sana. Usiishie fungu la 10, usiishie fungu la 10. Iba na huko mitaani utachomwa, utawekwa tairi, tairi itakaa hapa, utachomwa moto. Jamani, si ndio Biblia imesema anayedhulumu adhulumu nini? Sana. Mchafu. Yaani nenda kagaragara huko kwenye nini?
Azidi kuwa mchafu.
Kwenye lami, kwenye lami. Kwenye lami, huko kwenye lami. Huko kuwa kama makenika, maana makenika yoyote hakuna msafi. Garagara kule kabisa. Lala kilabuni, kanywa pombe mpaka ulale kilabuni, mpaka urudie matapiko yako. Endelea. Lakini sikiliza kabla usome. Chini kuna habari njema. Kuna habari njema. Kuna habari njema. Biblia inaanza na kukueleza madhara ya kuishi maisha hayo. Lakini mwisho tuliishi kwenye maisha mabaya machafu, lakini mwisho wa leo Yesu ameletwa, tunaenda mbinguni. Pigie Yesu makofi. Tulianza na mabaya, tunamaliza na Yesu kuingia mbinguni. Endelea.
Anasema na mwenye haki na azidi kufanya haki,
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
na mtakatifu na azidi kutakaswa.
Mtakatifu na wewe zidi kutakaswa, na mwenye haki naendelee kutenda haki. Sasa msikilize, nazungumzia uokovu wa katikati. Maanake kama ni ubaya, fanya ubaya. Yaani maanake fanya ubaya, maanake uko kwa shetani. Kama ni kufanya mambo ya Mungu, fanya mpaka shetani achukie. Mtakatifu naendelee kutakaswa, mwenye haki naendelee naye kufanya bidii kuwa kwenye haki. Sema amen. Sababu tuna maombi na meza ya Bwana, nafikiri nimalize hivi. Nimalize hivi. Yesu alifika mahali akasema hivi. Hilo sikilize vizuri zaidi. Ndio namalizia. Iko mistari mingi, Mungu akinipa neema labda Jumapili tutaendelea nayo. Mtu wa katikati anavyopata shida, kwenye Ufunuo anasema heri uwe moto au baridi kuliko kuwa vuguvugu. Vuguvugu maana yake si moto wala si nini, si baridi. Chumvi kidogo, sukari kidogo.
Wokovu wa chumvi kidogo, sukari kidogo. Ile ni dawa ya mtu anayeharisha. Oro. Inaitwa horo au horo? Horo ni horohoro kule Tanga, inaitwa horo. Yesu akasema hivi, ninalitafakari hilo neno nashindwa. Nisikilize vizuri, wewe mtu uliokoka muda mrefu, umeuzoea wokovu. Sasa huyu anayeokoka leo ndio ule msemo. Yesu akisema, amesema kitu cha muhimu kweli. Alisema hivi, wa kwanza watakuwa wa nyuma, vice versa, na wa nyuma watakuwa nini? Kuna mtu atakayekuja hivi karibuni ambapo ana wokovu wa kiuchanga, anaogopa kutenda dhambi. Huyo ndiye Yesu akimkuta anaenda naye. Wewe uliyekuwa wa kwanza unakuwa wa mwisho, na yule aliyekuwa wa mwisho anakuwa nini? Wa kwanza. Kwa nini? Umeuzoea wokovu, umezoea uimbaji. Hata ukitafuta unasema mimi star. Kuna ustar gani? Kuna aliyekuwa star kama shetani, yuko wapi sasa hivi? Kuna mtu aliyekuwa star kama shetani, alikuwa nini? Alikuwa malaika wa nini? Nyota mbinguni, star. Jivune wakati unapoona uko na Yesu, jivune. Usijivune kwa kitu chochote mpendwa. Wa kwanza watakuwa wa mwisho. Ngoja nikueleze kitu. Malizie. Wana wa Israeli wale baba zao waliotoka kule ndio wa kwanza kuwa na Mungu, lakini hawakufika Kanaani. Wale wa mwisho waliozaliwa pale jangwani ndio waliofika Kanaani. Sasa umeuzoea wokovu. Yaani unaona kuna mtu mmoja, yule mtu ni Grace, Grace Mungu akubariki. Anasema nikamwendea mtu fulani, nikamwambia kwa nini huonekani ibadani? Anasema sisi ndio watu tuliokoka zamani. Tuliokoka, nyumba yetu ndio ya wokovu, lakini ibada haji. Ibada haji. Wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa nini? Wa kwanza. Anasema wewe usiniambie, sisi ndio wale wenyewe. Umeelewa hilo neno, wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Kuzoea. Waisraeli wakamzoea Mungu jangwani, wasijue Mungu amewatoa mahali pabaya. Watoto wao ndio waliokwenda kunini? Kurithi nchi ya Kanaani, na Kalebu na Yoshua ambao hawakuwa na mazoea na Mungu. Na mimi ninajua kabisa wa kwanza watakuwa wa mwisho, lakini kuna wa kwanza watabaki, kuna wa kwanza watabaki, waende pamoja na hao wa mwisho. Yoshua, Caleb walienda na kizazi kilichozaliwa pale jangwani. Ache kuzoea wokovu brother. Kwa sababu eti mchimbi wewe silikuta huyu bwana sitaokoka hivi bwana. Huyu ndiye anaweza kaenda mbinguni. Mimi nikabaki tu, mimi unajua nina miaka 30 kwenye wokovu. Hata miaka 30 ndio hujafikisha. Unaanza kakiburi kukuota, mimi najua, sijui nini, hujui kitu. Biblia inasema ukifikiri unajua kitu, hujui. Ajidhani yeye amesimama, aangalie asije akafanya nini? Kaanguka. Wokovu wa mazoea. Mimi nimezoea, nimeokoka. Mimi sina wokovu wa uaskofu. Mimi sina habari uaskofu kitu gani? Wokovu ndio kitu, sio uaskofu. Sio uaskofu. Kama unataka nikupe uaskofu, mimi unibakishe na Yesu tu, inatosha. Lakini kwa sababu nina Yesu, lazima nile mapochopocho. Kwa nafikiri nikifika Dodoma unafikiri kwamba muulize yule, muulize yule. Mimi napajua hoteli, mimi silali kwenye nini, kwenye ukumbi. Zamani ndio nilikuwa tunalala, mmoja analala kule Yudo, kule Yudo, kule hostel ya Yudo. Mmoja analala chini, mmoja analala juu. Sasa tunaangalia mzee kama mimi, wewe usilale huko juu mpaka uteremke huko kwenye kitanda cha ghorofa, utaanguka. Na umebanwa, na umebanwa, umebanwa. Unajua mwenyewe umebanwa. Unasema lala huko chini. Leo sio hivyo, maana ukitumikia Mungu anakuheshimu. Leo gari linakuja pale, tunamaliza tu pale, gari linakuja, mzee ingia. Nikitoka pale hotelini gari hilo linakuja, hapo na hapo, pokea na wewe kwa jina la Yesu. Simama hapo ulipo.